Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za kwenu wapenzi watazamaji wa Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena kwa mwaka 2024, ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2024. Leo ni siku ya kwanza nikiwa tayari nipo katika kisiwa cha Mafia. Hapo nipo Chole. Hapana, hapo nipo Utende. Utende ufukweni kwa ajili ya kuelekea katika kisiwa cha Chole, halafu kwenda kisiwa cha Jibondo. Tukapanda boti tukifuatana na maustazi kutoka mikoa mbalimbali, ukiwa mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na wengine kutoka visiwani Pemba na Unguja, wakija katika Maulidi katika kisiwa cha Jibondo. Ikabidi tumefika katika kisiwa cha fukwe ya Utende kwa ajili ya kwenda Chole na kumalizia kuja Jibondo. Watu wakijiandaa, harakati zimeanza za kupanda katika fiber kwa ajili ya kwenda kuelekea Chole. Mwaka umeanza vizuri kwa upande wetu wa 2024. Safari ikaanza ya kuelekea Chole. Badala ya hapo taelekea Jibondo kwa ajili tu ya kufanya hadhara fupi ya Maulidi. Safari ilikuwa nzuri, mashekh wamefurahi wakiwa wanaenjoy na upepo wa bahari ya kisiwa cha Mafia. Mashine ikaanza kutoa maji. Jamani, mwaka 2024 una baraka zake. Leo tarehe 4 kwa upande wetu, baraka hii ya kwanza tunaianza katika kisiwa cha Jibondo. Mambo ni mengi tunaenda kukutana nayo huku katika kisiwa cha Jibondo, japokuwa upepo mkali, mawimbi makali kiasi, bahari haina mazoea, lakini tunapambana nayo kwa sababu tunatafuta riziki za harari na Januari imeanza. Wengine wanadaiwa ada za watoto, kodi za watu waliowahi kujenga kabla yetu. Ni hivyo, mapambano yanaendelea. Tukafika Chole. Tulivyofika Chole, kuna boti mbalimbali tayari nazo zinajiandaa kubeba wanafunzi kwa ajili ya kuelekea Jibondo. Safari ya Jibondo ikaanza. Hapo ndipo safari ndefu ya bahari, mawimbi makali, tukawa tunapambana nayo, lakini tukiwa salama tunaelekea Jibondo. Wapenzi watazamaji wa Haswa TV, kwa mwaka huu 2024 niwaambie kitu kimoja tu, tujitahidi kupambana. Maisha magumu, maisha marahisi, maisha yanaekaeka, lakini hakuna kirahisi kisichokuwa na ugumu ndani yake. Kwa hiyo tupambane. Huwezi jua riziki yako Mungu wapi kaipangia. Kwa hiyo kupambana ni muhimu. Sisi hapa tunapambana kuelekea Jibondo. Mawimbi sio masiala, lakini kwa vile tunaenda kutafuta kodi za waliowahi kujenga, mapambano yakaanza. Tukaanza kukiona kisiwa cha Jibondo kwa mbali, lakini kikawa bado kukufikia heka heka. Mashine ikawaka, mashine ikawa inaongoza maji, heka heka zinaendelea. Maisha ya kuna kupambana ni muhimu. Ndugu zetu hapo wanapambana ndani ya jahazi wakiwa na mizigo yao tayari wanaelekea Kisiju. Mapambano ni muhimu. Mapambano ni muhimu kwa kila jua linapotoka mpaka linapozama, huku ukiwa unamtegemea Mungu. Basi bwana, tukaanza kukiona kisiwa cha Jibondo kwa mbali, tukaanza kujipa matumaini ya kwa tutafika salama, japokuwa mawimbi yapo na upepo upo. Tukimwomba Mungu tunaamini Jibondo tutafika salama, kwa vile tunaenda kwa ajili ya jambo la Mungu. Basi tukawa tunazidi kujipa matumaini. Kama unavyoona mbele yetu ni kisiwa cha Jibondo. Hiyo ni boti ya wanafunzi wakitoka Usewe kuelekea Jibondo, na wao kwenye hadhara hiyo ya Maulid, kwa sababu unajua Jibondo ni kisiwa kutoka kisiwa kikuu cha Mafia, lazima upande boti.
Kwa hiyo na hawa wanafunzi wakiwa katika kiboti chao na wao kwa ajili ya kwenda kuungana na madrasa ya wenzao. Kisiwa kinaonekana kwa mbali, lakini unakiona kama tayari tumekaribia, lakini safari ni bado. Kwa mwaka huu 2024, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, naomba niwaambie kitu kimoja tu. Kwa wale ambao tumebahatika kuiona 2024, tushukuru sana kwa rehema za Mungu, kwa sababu sio ujanja wetu, lakini pia tulipoishia tukaze buti, kukata tamaa mwiko, tupambane kwa kila hali, alimradi tunakuwa tunapata riziki za halali na tunasaidia na wengine wenye uhitaji. Kutoa sadaka ni muhimu, dini zote zinahitaji watu wenye kutoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo sadaka ni muhimu sana, tujitahidi kutoa sadaka, maisha ni mafupi. Tukafika Jibondo bwana, mashallah, tumeanza kukiona kisiwa cha Jibondo. Wanafunzi wa madrasa na wazazi wamejitokeza kwa wingi kuja kutupokea, mashallah, wamejitokeza kuja kutupokea wageni wao. Na sisi ndo hao, boti inaingia hapo, tumekuja kupokelewa na wanafunzi, wazazi, wazee wa kijiji. Kwa ufupi, kuingia kwetu katika kisiwa ni tumepewa baraka tosha za wenyeji wenyewe wenye mji wao wa Jibondo, mji wa kale. Kama unavyoona mbele hapo, wanafunzi ni na wazazi na wazee ni wengi, wamejitokeza kwa wingi, kwa bashasha. Lengo tu ni kutupokea na kuhakikisha tunakuwa salama na tunaingia katika mji wao tukiwa na amani kabisa. Mashallah, wanafunzi ni wengi sana, wakawa wanakuja wanatuangalia. Ni upendo wa kipekee ambao tumeupata katika kisiwa cha Jibondo. Kwa ufupi, mwaka wa 2024, na imani kwa baraka za Mwenyezi Mungu na watu wa Jibondo na wazazi waliotuzaa, dua zao zinaendelea kutulinda. Wa mashehe wameshuka na watoto wamefika wengi kutupokea. Basi naamini 2024 itakuwa yenye baraka zaidi, yenye kheri ndani yake, lakini pia amani na utulivu. Mungu amebeba mzee hapo akaja kunisalimia, ambaye ndiye ametualika kufika. Watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa ufupi, tunajivunia kufika katika kisiwa cha Jibondo. Kwa upande wetu Haswa TV, kazi ya kwanza kwa 2024 katika kisiwa cha Mafia ni hii hapa. Tumefika Jibondo na tumepokelewa vizuri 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 sana. Tumefurahi mapokezi ambayo hatujawahi kuyapata kwa mwaka huu. Tumependa. Tukaekewa na dufu kidogo. Wewe mwenye mtazamaji, angalia jinsi wazazi, walezi, wazee, akina mama, akina baba, watoto wa kisiwa cha Jibondo walivyojitoa kupokea wageni wao. Kitu cha kuigwa kabisa. Umati wa Muhammad umejitokeza kwa ajili ya kupokea wageni wao.
Hatimaye tukaingia katika viwanja vya madrasa ambayo tumealikwa kwa ajili ya kukesha kwenye maulidi haya kisiwa cha Jibondo. Kama unavyoona hapo, wa baba, wa mama, watoto wa kike na wa kiume, wazee wamejitokeza, na viwanja vya maulidi tayari tumeshafika. Tunapokelewa kwa bashasha na furaha kwa ajili tu ya kuhakikisha tunafanya sherehe yetu watu wakiwa na amani na utulivu kabisa. Basi hii ni Haswa TV, endelea kuangalia mbalimbali.